Baada ya kukuandalia stori kuhusiana na Osita Iheme maarufu kama Pawpaw, nilipata wazo la kukuandalia video kuhusu Chinedu Ikedieze au Aki kama wengi tunavyomfahamu, lakini sikutaka kujichukulia sheria mkononi, hivyo nikakuomba unipe maoni yako kupitia sehemu ya comment, na kwa mujibu wa maoni hayo sina budi kukuletea video hii inayomhusu Aki, kwani isingekuwa sawa kama tungeacha kumfahamu kwa undani mwigizaji huyu ambaye kwa pamoja na Pawpaw waliweza kuwaburudisha mamilioni ya wapenzi wa filamu za Kinigeria. Hivyo bila ya kupoteza wakati na kukaribisha kujiunga na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kama ambavyo waigizaji hawa wamekuwa wakifanana katika muonekano, yaani maumbo yao pamoja na tabia tunazoziona kupitia filamu, vivyo hivyo historia ya Aki katika uigizaji haipishani sana na historia ya Pawpaw. Lakini kabla hatujafikia katika historia ya uigizaji, wacha tumfahamu binafsi mwigizaji huyu mwenye umri wa miaka 44, alizaliwa wapi na maisha yake kabla ya sanaa yalikuwaje? Aki alizaliwa tarehe 12 Disemba mwaka 1977 huko katika eneo la Bende ya Abia State, Nigeria, na huko ndiko alikoanza elimu yake ya msingi. Baadaye alijiunga na elimu ya sekondari, kisha akaenda kusoma stashahada katika masuala ya uigizaji na sanaa, na baadaye akaenda kusoma shahada ya mawasiliano ya umma katika chuo kinachoitwa Institute of Management and Technology. Baada ya kuhitimu, hakutafuta kazi serikalini wala kwenye makampuni binafsi. Aki aliamua kuanza kufukuzia ndoto zake za kuwa mwigizaji mkubwa, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1998. Kama nilivyokueleza kuwa historia ya Aki na Pawpaw zinaendana katika ulimwengu wa sanaa, kwani Aki naye alipoanza kuigiza, kutokana na umbo lake alianza kupewa uhusika wa watoto na ilikuwa ni katika sehemu ndogo ndogo, lakini kutokana na uwezo mkubwa aliouonyesha, mwaka 2002 alifanikiwa kupata nafasi ya kuigiza katika filamu ya Aki na Ukwa, ambapo alitakiwa kuigiza kama mtoto mkorofi, nafasi ambayo ilimkutanisha na mwigizaji mwenzie Osita Iheme au Pawpaw kama wengi tunavyomfahamu, ambaye hawakuishia kuigiza tu filamu hiyo, walikuja kufanya makubwa katika ulimwengu wa filamu nchini Nigeria. Filamu ya Aki na Ukwa ilikuwa ni filamu kubwa sana barani Afrika, na pindi ilipotoka tu Aki alipata umaarufu mkubwa sana ambao mpaka leo bado anao.
Popo, Aki, Popo.
Kutokana na mchango wake mkubwa katika filamu za Kinigeria, Aki amewahi kupata tuzo nyingi kubwa ikiwemo tuzo ya mafanikio ya maisha ya African Movie Academy, lakini pia tuzo ya heshima kutokana na mchango wake katika kukua kwa filamu za Kinigeria na kuchangia kukua kwa uchumi nchini humo. Tuzo hiyo inayofahamika kama Order of Federal Republic ambayo alikabidhiwa na rais wa wakati huo Bwana Goodluck Jonathan. Lakini pia mwaka 2018 aliwahi kupewa heshima na ofisi ya meya wa jiji la Miami nchini Marekani kwa kupokelewa kama mgeni wa kipekee. Baada ya kupokelewa kwa heshima hiyo, Aki alisema nukuu, "Kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu nasema asante Miami, ofisi ya meya na makamishna kwa kunipokea kama mgeni maalum na wa kipekee katika jiji la Florida, Miami. Mmenipa funguo ya mafanikio zaidi katika maisha." Mwisho wa kunukuu. Katika video inayomhusu rafiki yake Aki Bwana Pawpaw, nilikueleza juu ya suala la ndoa kuwa sintofahamu kwa mwigizaji huyo, lakini tukirudi kwa Aki, mambo yapo tofauti, kwani tarehe 26 Novemba mwaka 2011 Aki alifunga ndoa na mbunifu wa mavazi wa Kinigeria aitwaye Nneoma Nwaija, ambaye walikutana location wakati wa kushuti filamu, ambapo mwanamke huyo alikuwa ni mtu wa mavazi. Hivyo baada ya kuwa marafiki kwa muda, wakaanza mahusiano ya kimapenzi yaliyodumu kwa miaka 3, ndipo mwaka 2011 wakafunga ndoa rasmi na kuwa mume na mke. Licha ya kuwa hawajajaliwa kupata mtoto mpaka hivi sasa, wawili hao wanaonekana kuwa na furaha, na watu wengi waliokuwa wakimshutumu mwanamke huyo kufuata pesa kwa Aki walizidi kukosa nguvu ya tuhuma hizo kadri siku zilivyozidi kwenda, kwani wawili hao wamefikisha miaka 10 ya ndoa. Kama zilivyo ndoa za watu wengi maarufu, ndoa hii pia imepitia mengi sana, huku tetesi mbalimbali zikisambaa na hasa katika eneo la mtoto, kwani kama nilivyokueleza kuwa Chinedu na mkewe wana miaka 10 kwenye ndoa yao, lakini hawajabahatika kupata mtoto mpaka hii leo. Na hapo ndipo maswali mengi yalipoanza.
Kwani kuna wengine walidai kuwa mkewe hataki kuzaa na Chinedu kwani alimpendea pesa tu, jambo ambalo Chinedu mwenyewe alilipinga kwa kudai kuwa yeye na mkewe wameamua kufocus kwenye maendeleo ya kazi zao na hawapo tayari kupata mtoto hivi sasa, japokuwa mwaka 2012, yaani mwaka mmoja tu baada ya ndoa yao, ilidaiwa kuwa Chinedu amepata mtoto na mwanamke mwingine, lakini picha za mtoto huyo wala taarifa za mwanamke huyo hazijawahi kupatikana, na Chinedu akakazia kwa kusema hizo ni taarifa feki za mtandaoni.
You, big man, look at yourself. Just take a good look at yourself. That girl is just 18, 18 years. And look at yourself. This is social harassment.
Mwaka 2017 Chinedu aliweka picha mtandaoni akiwa na mtoto ambaye mashabiki waliona anafanana naye na akadaiwa kuwa mtoto huyo ndiye mtoto wake, lakini baadaye alikanusha tena kwa kudai kuwa mtoto huyo ni mtoto wa dada yake. Baadaye zilikuja kuzuka fununu kuwa inawezekana Chinedu hana uwezo wa kumpa mimba mkewe, ndiyo maana wamekaa kwa miaka mingi sana bila ya kupata mtoto, japokuwa hakukuwa na ushahidi wowote wa kitabibu unaoweza kuthibitisha hilo, ukizingatia kwamba Chinedu sio mbilikimo, ni mtu wa saizi ndogo, kwani kutokana na alivyo hajafikia vigezo vya kuitwa mbilikimo. Hivyo kwa mtazamo wa kitabibu, watu wa aina yake wanaweza kumpa mimba mwanamke wa kawaida kama alivyo mke wa Chinedu. Kama ilivyo kwa Paupau, Aki pia amekuwa akisifika kwa kuweka maisha yake binafsi katika usiri mkubwa, na hii pia inachangiwa na ukweli kwamba mke wa Chinedu hapendi kabisa masuala ya kuongelewa katika vyombo vya habari, kiasi kwamba inadaiwa kuwa hapendi hata kuongozana na mumewe kuelekea kwenye tafrija mbalimbali za watu wengi. Chinedu pia sio mchovu katika upande wa fedha, kwani ana utajiri unaokaribia shilingi bilioni 8 za Kitanzania, huku akiwa na jumba la kifahari na magari ya gharama kubwa. Na kwa mujibu wa watu wa karibu, Chinedu anapenda sana magari ya kifahari, na moja ya magari yake ni Hummer Stretch Limousine ambayo alinunua maalum kwa ajili ya kwenda nalo location katika kuigiza filamu zake, na magari mengine anayomiliki ni kama Infiniti FX na Mercedes-Benz E300 ambayo yote yametengenezwa maalum kwa watu wenye umbo dogo kama lake. Mahusiano yake na Paupau hayajaishia katika filamu tu, kwani wawili hao wamekuwa karibu kwa miaka yote hiyo, kiasi kwamba Paupau alikuwa msimamizi katika harusi ya Aki mwaka 2011. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali usiache kutoa maoni yako sehemu ya comment, lakini pia kujiunga na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.
Bobo, Aki, Bobo,